Oh, we mwanangu. Nasikia.
Ndio.
We mwanangu. Mimi katika maisha yangu umeona, mimi watu wananizungumzia vibaya. Umeona? Katika watu ambao wananizungumzia mimi vibaya, mimi sija kugombana na mtu yote. Mimi katika maisha yangu sipendi ugomvi, sija kumchokoza mtu, lakini katika wanangu ambao mimi nakukubali, Goa.
Ndio.
Una respect sana.
Sema umesikia kaka? Mimi nakuelewa sana. Ila ungeenda kupumzika.
Goa, mimi nimeishi maisha mengi wewe hujui. Unaona mimi nimeishi maisha mengi sana katika wanangu ambao mimi nakukubali katika maisha haya. We mwanangu, kwanza hujawahi kuwa mnafiki.
Kaka, naelewa hilo. Hilo naelewa.
Hujawahi kuwa mnafiki. We mwanangu wa faida mno. Na mimi nakwambia ukweli Goa, umesikia? Yaani katika watu kuwazungumzia watu real.
Kaka, kaka. Mimi nimekuelewa sana. Yaani pointi yako kubwa nimeshaijua.
Ndio.
Ila kaka, mimi nakuomba kapumzike.
Ila watu wanapenda kumwongelea mtu vibaya. Mimi kwa nimelewa. Mimi ukiniangalia nimelewa. Mimi kweli nakunywa chupa moja mimi naweza kulewa. Mimi.
Wewe hujalewa.
Wewe ukiniangalia mimi naweza kulewa chupa moja.
Hujalewa.
Bwana, watu wanafiki, wewe huwezi jua watu wanafiki. Mimi siwezi, mimi nakunywa glasi moja tu, mtu anakuja unasema umelewa. Mtu unalewa tu glasi moja.
Kaka. Hamna kaka. Kaka. Kaka.
We mwanangu.
Wewe hujalewa. Ila kapumzike.
Kwa sababu mtu hata kama hujafanya jambo lolote, sijui unaelewa. Mtu hujafanya kitu, lakini mtu unakaa una habari zako tu binafsi, unazungumza vitu vingine tu vya kawaida, lakini mtu anakuja anataka kuongelea vibaya. Anataka ila wewe mwanangu, oya. Oya mwanangu.
Brother, brother.
Sema mimi siwezi kulewa, yani mimi siwezi kulewa, mimi namuelekeza mtu siwezi kulewa, yani chupa moja, mtu analaje chupa moja? Mimi wewe unajua jinsi ninavyokunywa pombe.
Hujalewa.
Mimi sasa.
Wewe hujalewa. Ila sasa kaka kapumzike. Yaani nenda kapumzike.